Haleluya! Tabia nyingine ya Ibilisi ni bandia. Ibilisi anakuja na mambo ya bandia bandia, ni wa bandia. Ngoja nitakusomea hapo kitu ambacho nafikiri tushakielezea elezea kidogo. Nimekielezea elezea kidogo, lakini nataka tukisome tena, tukione kwenye neno la Mungu. Wakorinto wa pili 11:14 mpaka 15. Inasema hivi: wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakajigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa tu na kazi zao. Kwa bandia manake ni kitu ambacho sio halisi. So Ibilisi atakuja na vitu vya bandia, yaani sauti yake itakuwa na mambo ya bandia, yaani mambo ambayo sio halisi yenyewe. Mfano mzuri, na kwa mfano huo manake nitakuwa nimeelezea kwamba tabia nyingine ya Ibilisi. Mungu akisema neno, the very moment Mungu amemaliza kusema, utasikia sauti nyingine ikikuletea mbadala wa yale mambo ambayo Mungu ameyasema. Mfano, Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake kwamba baada ya muda fulani mimi nitakamatwa, mataifa watanikamata, watanitesa, wataniua, lakini nitafufuka. Ibilisi hapo hapo kaingiza ya kwake kwa Petro ili afanye nini? Amdiscourage asifanye nini? Asifanye lile kusudi la yeye kuja huku duniani. Kaanza kumwambia haitakuwa hivyo kwako Bwana, mimi nitahakikisha kwamba wewe hauuawi, wewe huwezi kufa, wewe ni umefanya mambo yote makubwa yale, umefufua mpaka wafu, halafu ufe, wewe ni Kristo Bwana, haitakuwa hivyo. In actual sense, Ibilisi akawa Petro akawa anamgombeza kabisa Yesu. Biblia inasema alikuwa anamgombeza Yesu. Akamgeukia shetani, Yesu akamgeukia Petro akamwambia, nenda nyuma yangu shetani, ukwazo kwangu wewe. Kwa nini? Kwa sababu huyawazi mambo yaliyo ya Mungu, unawaza yaliyo ya wanadamu, unayawaza mambo ya bandia. Mambo ya wanadamu ni ya bandia tu, mambo ya Mungu ndio original. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini unaposikia sauti ya Mungu. Usiprovide any opportunity for alternative to what God has said. Nimeelezea kwenye moja ya sehemu huko nyuma kwamba Balaamu alikuwa ni nabii, anasikia sauti ya Mungu, anamsikia Mungu. Alivyofuatwa na Balaki na watu wa Balaki, akaambiwa Bwana, unatakiwa kuwalaani Israeli. Akaenda akamuuliza Mungu, Mungu akamwambia usiwalaani. That's it. Hiyo ni moja kwa moja. Lakini kwa sababu alikuwa na mlango uko wazi wa kusikia, then akaanza kusikia na Ibilisi akija na alternative na plans, plan B. Kweli hakuwalaani, lakini akawaletea plan B, akawafundisha, akawapa fundisho kwamba wanatakiwa kufanya nini. Yani it's okay kwa wao kufanya tu kujichanganya na kufanya mahusiano ya kindoa na wale makabila ambayo Mungu alisema msifanye. So Mungu kasema hivi, yeye kakigeuza kile kitu hapo hapo. Mfano mwingine ni Hawa pale bustanini. Ibilisi alivyomkuta Hawa, alimwambia Hawa kwamba eti Mungu amesema kwamba msile matunda ya miti yote ya kwenye bustani. Hawa akajieleza. Ibilisi akasema hapo hapo, yani hapo hapo analeta vision yake, anasema hamtakufa, hakika hamtakufa, maana Mungu anajua kwamba mkila ili tunda mtapata ujuzi wa mema na mabaya na mtakuwa kama yeye. Hivi sasa nyinyi hamko kama Mungu. You are just puppets of God. You are incomplete.
Hiyo namna ya kuvileta vitu ambavyo ni plan B. Plan B au mbadala ni bandia, ni copy, sio original. Kwa Ibilisi mara zote ni copy. Tukirudi kwenye, nataka nikupeleke kwenye nyakati za Musa na Farao. Mungu alimwonyesha Musa kwamba ukienda chukua hiyo fimbo yako. Actually hiyo fimbo ilikuwa ni fimbo ya Haruni, sio fimbo ya Musa. Kwa hiyo Haruni ndo alikuwa na ile fimbo. Akaenda nayo fimbo ya Haruni, na Musa walikuwa pamoja na Musa. Walivyokwenda wamefika kwa Farao, Mungu akawa amemwelekeza kwamba ukifika kwa Farao ukimwambia, asipokusikia hiyo fimbo itupe chini, itageuka kuwa nyoka. Umeona? Hivi ni fimbo ya Haruni au ya Musa? Maana nakumbuka Mungu alikutana na Haruni. Aya, ni fimbo ya Musa. Ni fimbo ya Musa. Lakini alipewa Haruni sasa ile fimbo ya Musa. Ile fimbo ya Musa alikuwa nayo Haruni. Kwa siku ile ya kwanza ni Haruni ndio alioitupa chini ile fimbo. Alivyoitupa chini ikageuka kuwa nyoka. Guess what happened kwa wale mabandia? Mabandia nao wakatupa fimbo zao chini zikageuka kuwa nyoka nazo. Wakasema what you can do, we can do. But ile nyoka ya fimbo ya Haruni au ya Musa ikazimeza zile nyoka zote za yule mfalme. So they did many things, vitu vingi vya bandia walivyofanya. Alipogeuza, nafikiri alifanya vitu vichache tu, walijaribu kuvifuatilia vichache, lakini kuna mahali walifika wakakwama. Wakasema, sasa walivyogeuza, alivyowapatia majibu, wakasema, wakiwa na majibu yao pale hawakuweza kufanya mfano kama huo. Mifano mingine yote nao walifanya tu. Kwa mazingaombe haya au ishara hizi, hata mpaka uponyaji, kwa sababu Ibilisi anaweza kumletea mtu akawaletea watu magonjwa, anaweza kukutengenezea kansa, anaweza kuwatengenezea watu kikohozi au pneumonia, anawanywesha vitu ambavyo vinafanyika kuwa pneumonia, na pia anaweza kuwaonyesha vitu akaondoa zile pneumonia, yale magonjwa akayaondoa. Si yeye ndo ameyaleta, anayaondoa kwa watu. Lakini lengo lake mara nyingi huwa ni kuwaua watu, kwa akiwaletea magonjwa ni ili wafe. Lakini kama anataka kukamata akili yako ili uone kwamba huyu ni mwaminifu, Ibilisi anaweza kukuletea magonjwa halafu wewe akakuletea mazingaombwe, akayatoa yale magonjwa ili umwamini, ili umfuate, akiwa na interest kubwa zaidi na wewe, akiwa anataka kufanya uharibifu mkubwa zaidi, anakuletea kabisa ishara, anakuponyea kabisa vitu ambavyo vinacheza na macho yako. Anafanya hivyo vitu sana tu. Kwa usipokuwa makini unaweza kusema, oh, mtumishi wa Mungu. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Bar-Yesu kwenye Matendo ya Mitume, ambapo alikuwa anawaroga watu, anawaroga watu, anawaonyesha kwamba kuna nguvu katika mambo alikuwa anayafanya, lakini ni nguvu za giza. Alipokuja Filipo yeye akafanya zaidi ya vile. Alikuwa akigusa watu tu, watu wanalipuka, mapepo yanapiga kelele, wanaachiwa, wanafunguliwa. Mapepo sana sana. Viwete, viziwi wanapona, wote wanapona magonjwa ya ajabu. Yule bwana akaona, aisee, hapa nimeshindwa. Yaani zile nguvu zake zile zikawa haziwezi kulingana na nguvu za alizokuwa nazo Filipo. Aya, akaamua kusurrender. Umeona? Kwa sababu zile nguvu za bandia haziwezi kwenda bega kwa bega na nguvu za Mungu. Lakini kilichotokea baadaye, walivyokuja Petro na Yohana wakawawekea wale watu mikono, wakanena kwa lugha mpya, naye akataka, akarudi kule kwenye ubandia wake, akataka naye apewe hizo nguvu, lakini azitumie kwa faida yake binafsi. I introduce bandia katika mambo ya Mungu. Siku hizi bandia ipo kubwa kweli kweli, bandia fake miracles ambazo ni fake, matendo makuu ambayo ni fake.
Kuzikamata akili zako kama wewe ni wa akili hizo. Na unabii feki upo, ambapo mtu ameshajua taarifa zako, amefanya research sana kukuhusu wewe, then anakutabiria. Au wengine wana roho mpaka za utambuzi ambazo ni za bandia. Hizo ni bandia, zinaweza kukutambulia mambo, zikakueleza kabisa habari zako za mambo yaliyotangulia, zikakueleza kabisa. Hizo ni roho za utambuzi, ni bandia. Mtume Paulo alikutana nayo huyo mtu mmoja ambaye alikuwa na hizo roho za utambuzi. Na unajua alisema nini? Alisema vitu vya Mungu. Alisema kabisa kwamba hawa ni watumishi wa Mungu, wanaihubiri injili ya Mungu. Na alisema kwa muda mrefu, yaani kwa siku nyingi. Chemo unaenda kuhubiri huko, unapata labda nipo kwenye YouTube kama hivi, nipo YouTube, napata comments za watu kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, mimi namshuhudia, ni Mungu ndo anamtumia, Mungu anamtumia. Unaonaje comment kama hizo? Si utasema hizo ni comment za yani ni zinakujenga, zinakutia moyo. Ndio comment alizozipata Mtume Paulo kwenye YouTube channel yake. Yaani alivyokuwa akitenda yale matendo kila siku, yule mtu alikuwa anaambatana, anamfuata. Anasema hao ni watumishi wa Mungu hao. Huyo Petro, huyo Paulo na huyo Barnabas ni watumishi wa Mungu. Wanahubiri neno la Mungu, wanahubiri injili ya Kristo, wanawafanyia watu wokovu. Lakini something was not right with, kulikuwa na kabandia fulani. Paulo akadiscern, akapambanua kwamba ndani ya hicho, ya hayo maneno, yani nyuma ya hayo maneno kuna bandia, yuko Ibilisi. Ni Ibilisi aliye nyuma ya yale maneno. Akakemea ile roho ikamtoka yule mwanamke. Na kweli ilikuwa ni roho ya utambuzi. Soma hiyo kwenye Matendo ya Mitume sura ya 16. Kwa hiyo nilichotaka kukielezea hapa ni kwamba Ibilisi ni wabandia. Atakupa magari kwa ishara na maajabu vya bandia. Lengo lake akukamate, akushikilie vizuri, akupoteze. Na akisha kukamata hakuachii. Yaani there is no way utatoka. Huwezi kutoka. Huwezi kutoka. Mtego wake ni majumba, magari, pesa. Vitu vitatu. Majumba, magari, pesa. Unaweza ukajaza magari yote kwenye yadi yako ya nyumbani. Umejaza magari tupu, lakini mwisho wako ni uharibifu. Tena wanawashawishi, hizo sauti zinawaendea watu wengi, hususan wale wanaoonekana ni tishio kwenye ufalme wao, wale wanaofundisha sana kama vile mimi ninavyofundisha, wale wanaoimba sana, wale wanaohubiri sana, ndio wanaokamatwa wale hao tishio hao. Nenda akamshawishi huyo. Unaonaje siku moja ukikuta una bilioni 1 kwenye akaunti yako isiyokuwa na maelezo, afu baadaye wanakuja kuambia bwana, hiyo bilioni 1 ni zawadi tumekupa uendelee kufanya huduma. Goodness me. Goodness me. What a test. Mungu akubariki sana.